Mheshimiwa, kwanza pole. Unaweza ukatujua juu ya kifo cha... Tunaomba kauli yako moja tu mheshimiwa.
Ndugu mtazamaji wa GTV, kama mnavyoona taharuki bado ni kubwa eneo hili. Mmiliki wa Bakora Bar ameingia ndani pamoja na askari polisi kwa ajili ya maelezo zaidi. Endelea kubaki na sisi GTV, tutaendelea kuwajuza kile yanayoendelea eneo hili. Asante.
Karibu. Do you have an appointment?
Not really.
So unafanya nini hapa Nsabi? Usitake kuniambia umekuja kuniomba msamaha, maana utakuwa unachekesha sana.
Sasa nisipokuomba msamaha wewe mke wangu, nitamwomba nani? Remember you are my wife.
Oh, I'm your wife.
Yeah?
Nsabi, usitake kujua upande wangu wa pili. When I say I divorce, I mean it.
Watu huku wote tuna maeneo makubwa makubwa, tuliwahi mapema kuyamiliki.
Ndio.
Eh,
Sawa kabisa.
Karibu.
Asante. Unadhani mtu apotee halafu aje aonekane amekufa kwenye eneo lako la kazi ambalo wewe unalimiliki?
How do I know?
Mfanyakazi wako amepotea, halafu anakuja anaonekana amefia kazini kwake. Inazua maswali mengi. Wewe kama mmiliki, haya mambo unatakiwa kuyajua na utusaidie.
Sasa nitakuwa mpuuzi wa kiwango cha lami? Yaani ni uwe mfanyakazi wangu alafu nije nimtupe kwenye eneo langu la kazi.
Kimsingi hakuna anaye kususpect, ila utatusaidia kwenye upelelezi, na ndio maana hujakamatwa mpaka sasa hivi.
Si tuko wawili, mbona una shout? Punguza sauti basi.
Maria, tupishe.
Thank you.
Mimi ni mwanamke. Unaweza ukanichukulia mimi ni dhaifu sana kwako Nsabi. Lakini this time jiandae kusaini nyaraka za talaka. Siombi talaka. Natoa talaka.
Si ni kufa na kuzikana? Si niko shida na raha? Are you serious? Unaongelea kuhusu talaka? Are you crazy?
Yeah. Nsabi, I'm crazy.
Come on.
Get out.
Listen.
Nsabi. Get out.
Tuachane. Okay.
Tambiko limefana.
Sawa sawa.
Huyu mama ataongea kadiri siku zinavyoendelea.
Atarudi kwenye ubora wake huyu kama mwanzo. Huyu ni mtu wa mashauzi. Yaani nataka arudi kwenye ubora wake, jishaue kama mwanzo. Yaani nataka mjini watu waelewe kwamba chuma kimerudi mjini. Kwa sababu alipotea kwa ajili ya haya matatizo. Sasa kama atarudi, mimi utakuwa umenikosha sana.
Wewe unavyomuona, ulivyomleta na ndivyo alivyo mpaka sasa hivi.
Ah, tofauti, lakini sasa mimi nataka aje kusumbua mjini, yani asumbue kwa sababu alikuwa mtu wa kusumbua. Unafikiri kuna kiwanja sichokijua huyu? Huyu kila kiwanja anakijua hapa. Asumbuki huyu. Ni kazi ya namna hii.
Sabi, Sabi. Sabi.
Ah, nini? Unataka nini?
Wewe ndo nikuulize umefuata nini dukani kwetu?
Sikia, mimi sina mudi kabisa. Naomba rudi dukani kwako kabla sijakupotezea hicho kibarua, sawa?
Yaani wewe ukiharibikiwa unataka na wengine tuharibikiwe, si ndio? Toa talaka bwana, bosi leo hakutaki tena.
Mimi nimefukuzwa.
Ndio, kwani nani kafukuzwa?
Sikiza, sikiza vizuri. Sije ukataja jina la mwanamke wangu tena, sawa?
Unaniumiza. Unaniumiza.
Na hakuna kitachotenganisha mimi na mwanamke wangu.
Unaniumiza.
Kuna talaka itakayotoka.
Nafahamu fika.
Ndio.
Lakini kichwa changu jua kimevurugwa vurugwa kwa sasa, maana naona kama mambo yameni shona shona. Kingine mna maswali magumu kwa sababu ukiniangalia kweli eneo langu, umiliki wangu, mfanyakazi wangu, sasa yaani nijibu lipi niache lipi? Nikisema mna maswali magumu.
Kimsingi maswali haya magumu lazima yawepo. Ni kitu kigumu ukakuta mfanyakazi wako kapotea, halafu akaja akaonekana amefia kwenye eneo lake la kazi. Lakini wakati huo huo hili eneo wewe ni mmiliki, lazima tukuulize maswali haya.
Ndio. Mimi ni mmiliki, inategemea binadamu jinsi tulivyoumbwa umbwa. Kuna mwingine anazaliwa na kifafa, anaanguka kokote.
Ya, ndio maana sasa inabidi tuulize maswali haya kwa sababu eneo limehusishwa na tukio hili. Na kama limehusishwa na tukio hili, hatuna mwingine wa kumuuliza tofauti na wewe.
Sawa dokta, ndio unaondoka, lakini nilikuwa nafikiri.
Mama, hakuna haja ya kufikiria sana. Usiwe na wasiwasi sana, kwa sababu bado mume wako anapumua. Ni swala la kumshukuru Mungu. Endelea kumwombea tu, atapona.
Najua dokta, maombi nafanya, sio kwamba sifanyi, lakini najaribu kuwaza hiyo hewa ya sumu uliyosema inanitia hofu, hainiingia akilini.
Yes, lakini majibu ya maabara haina haja ya kuwa na wasiwasi.
Sawa dokta, ninafahamu ni majibu ya maabara, lakini Najaribu kuwaza nani aliyempa mume wangu sumu. Mume wangu hana maadui, hana makando kando, ni rafiki wa kila mtu, ni mcheshi, hana shida yoyote ile. Sijawahi kusikia jambo lolote ile juu ya mume wangu. So ninawaza tuseme ni nani aliyefanya hivi? Au pengine labda ni mimi mke wake ndio niliyefanya hili jambo.
Haina haja ya kufika mbali kote huko. Kesi kama hizi huwa zinatokea mara kwa mara. Mimi ni kuondoe wasiwasi. Endelea kumuuguza mume wako, na ukitaka kuutambua ukweli, subiria mume wako akipona. Mimi nikutakie siku njema. Baki salama.
Sawa.
Kwa hiyo cha msingi tunaomba utusaidie kwenye upelelezi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo wewe utatusaidia kwenye eneo la upelelezi. Katika kuzunguka kwetu kote tunahitaji kufanya upelelezi wa kina katika maeneo muhimu ikiwemo vyumba na maeneo mengine.
Hili ni eneo langu la kibiashara. Hapa kuna data zote, kuna files na siri zangu zote za kibiashara. Hii sio baa tu kama unavyoiona. Hapo kuna ofisi zangu nyingine ambazo niko na washirika wenzangu wa kibiashara.
Mr. Nkwabi, huu ni ukaguzi na sio upekuzi.
Hata kama unajua mimi namiliki biashara nyingi. Nina boti, nina hotels. Umeelewa? Sasa na hivyo vitu vyote, dokumenti zake zote zinakaa hapa. Nikisema hii si baa tu, namaanisha. Na mtu ambaye hayuko authorized hawezi kuingia kwenye chemba za Bakora Bar.
Mr. Nkwabi, sisi ni askari polisi.
Nafahamu hilo.
How comes tusiwe authorized?
Where's search warrant? Hamna. Hamna search warrant. Mmekuja.
Mr. Nkwabi, tutafanya ukaguzi maeneo yote muhimu tunayohitaji. Hizi kamera tulizoziona hizi za usalama ziko kila sehemu.
Sipo kila sehemu. Bakora Bar sio baa za uchochoroni ulizozoea kwenda afande.
Kwa hiyo bila shaka tutazitumia kupata footage za jana usiku ili tuwaone wale waliohusika, waliouleta mwili katika eneo hilo, si ndio?
Yeah, fine. Fine. Zitapatikana.
Ah, Mabula, iyo wibonaga ūmushiloti īmihayo ya nhana ītaga ūlūngalūnge nūmayū wako hama nīnhana ūkūjilanja nūbaba wako. Mabula, kiburi cha babako hakitamwacha mpaka akwambie yale maono yana maana gani. Sisi hatuna cha kukwambia zaidi, weza kuondoka na mama yako. Tukibona ntondo tulūngalūnga hangī misoka.